Yeah, welcome. Hapa ni Fire Drop Studio.
Yes.
Ah.
Msela Media TV namna gani? Yes guys, so hapa tumefika maeneo ya Masimba kwenye studio ya Pacho Boy 411 inajulikana kama Fire Drop Studio. Hiyo jina ningependa sana kujua aliipata aje. I don't know, uko na idea hiyo jina kweli venye ilikuja?
Ah.
Ilikuja aje?
Si Fire Drop, yani hapa vitu zinatoka tu ni kali, yani moto eh.
Aha. Ni moto inaanguka.
Hapa si mchezo.
Yeah.
Hapa ni kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Kiluya, yani
So leo tuna Kiluya.
Kiluya, Kiswahili, gospel, Kijaluo yote zinafanyika hapa. Ndio tukaita Fire Drop. Yani hii mahiti peke yake.
Sawa, Melody, kuja na hii side. So far hii studio, first of all, hii studio imekaa hapa for how long?
Hii studio imekaa hapa for one month. Tumemaliza mwezi mmoja. Ni mpya. Tumemaliza mwezi mmoja.
Hata niongee na producer kidogo.
Ah.
Nataka kujua tangu aingia ametoa nyimbo ngapi. Hiyo producer uko aje?
Niko poa, vipi baba?
Tuko poa sana.
Ni fiti eh?
Yeah, so labda kwanza first of all ujiintroduce watu wakujue, najua watu hawajawahi kuona huku duniani.
Ah, naitwa Canal Beats, ni producer from Tanzania. Nao niko Nairobi hapa, Kayole Masimba, na Pacho Boy and Melodies ni Mtanzania. By the way, toka nimefika hapa nimefanya nyimbo kama sio chini ya nne hivi au tano za hapa pa Nairobi. Ya, na bado tunaendelea na project nyingine za kuziandaa, ila kazi zipo, naweza nikakusikilizisha ukasikia hivyo.
Okay. Wewe na Pacho Boy mlikutana aje?
Ah, na Pacho Boy ni mtandao yeah, online.
Online. So labda hiyo wakati alikuwa anatafuta producer ama na wewe ulikuwa unatafuta kazi ama ilikuwa aje?
Hapana, mimi niko na studio Tanzania. Alinicheck wasanii na msanii ni rafiki yake Tanzania, akaambia na bro wangu anafanya vizuri tu Tanzania huku, subiri nikupe namba ya simu. Tukaongea, tukaelewana, basi ikawa haina budi mimi kufika huku, ya hivyo tu.
Okay. So hujaona utofauti kati ya music ya Tanzania na ile ambayo inafanyika hapa Kenya? Haswa hapa najua nyimbo nyingi ambazo zinafanywa ni za Kiluya. Hujaona the difference between the two yenye inakusumbua wewe kama producer?
Ah, kiukweli changamoto kwenye kazi zipo, changamoto zipo. Kiluya nafanya, ila kwamba sababu sisikii mtu anasema nini au sielewi mtu anasema nini, kwa hiyo ina take time kwamba nisumbuane naye ili tupate kitu kizuri, ila tunafanya pia yeah.
So far umefanya na wasanii wangapi?
Wakiluya hapa ni watatu, yeah, wawili, Pacho Boy na kuna dogo anaitwa Levis. Yeah.
Young Melody. Hebu sasa tuambie wewe unaonaje producer kazi yake ambayo anaifanya so far?
Ah, producer kazi yake ni mzuri sana. Na kama watu wanataka kuaminia wenyewe wakuje. Juu mimi nimefanya hapa ngoma kadhaa. Niko kwa album, kuna album inakuja, EP si album. EP ya song zake amerekodi, tumerekodi hapa hivi.
The difference between EP na album ni? Acha kuuliza wewe. The difference between EP na album.
EP ni nyimbo kuanzia 6 kushuka chini, 3 ni EP. Album ni nyimbo 12 na kuendelea ndo album.
Aha. Ah.
Kwamba EP ni short, yani ni nyimbo chache tunaita EP.
Oh, okay.
Album ni kuanzia nyimbo 9 na kuendelea huko.
Oh, ni mtiririko wa nyimbo.
Yeah.
Na by the way, unajua wewe as a producer, hii kitu ulijifunza aje? Kitu ambayo umeenda shule ukasomea ama ni kuna wale watu ambao husomea mtaani?
Bro, hii ni real talent brother, sababu haikuwa ndoto yangu kuwa producer, lakini nilijikuta niko kwenye muziki. Ni real talent, yani ni kipaji ambacho nilikuwa DJ zamani almost ni 2015 nilikuwa ni DJ wa club, lakini sasa ikawa nasikia muziki, mbona muziki ambao mimi nataka nipige labda disco tempo as match, ikawa naanza kuunda beats zangu mwenyewe nyumbani, nikifika club muda wa vibes na napanda na beats zangu, watu wakaanza kupenda penda hivyo, mpaka naambia hivi una IQ kubwa, kwani usio producer? Ndo basi nikajikuta maisha yangu yote yako humo ndani mpaka sasa.
Aha.
Yeah.
Aha. Na Upande wangu labda mimi niseme hivi, si DJ, producer na musician ama msanii, si ni kitu moja?
Yeah, ni the same, the same. Make DJ ni ana sikio la mziki, producer ana sikio la mziki, msanii ana sikio la mziki msanii.
Msanii ndiye ananga sikio.
Maanake huwezi kutunga maneno bila kusikia chords. Sikio limesikia chord inavyo sound na yeye anatunga maneno yake juu yake. Yeah, kwa pia ana sikio la mziki.
Okay. Na mtu kama producer lazima ukuwe unajua kutumia instruments zaidi ya moja.
Si lazima sana kwa sasa kwa sababu software nyingi ziko kwenye, yani sasa hivi instrument nyingi ziko kwenye laptop, sawa, ila ni muhimu kufahamu, sawa. Ukiweza kupiga gitaa ni sawa, ukiweza kupiga keyboard vizuri ni sawa sawa. Na wapo watu ambao kama hawagusi kabisa chombo chochote, lakini wanafanya music. Yeah.
Ah, keyboard si lazima.
Si lazima kwa production, si lazima, lakini ni lazima kwenye sehemu za labda za concert live ni lazima, lakini producer si lazima.
Ah.
Maki nitakuonyesha labda beat without keyboards, nitakuonyesha utaona na pia hapo.
Okay, sawa sawa.
Yeah, hivyo.
And then nikiangalia hapa, is this Adobe Audition?
Cubase. Cubase, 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 Cubase.
Cubase. Hey, mbona inafanana na Adobe?
Hapana, Cubase, Cubase.
Cubase. Oh, so kila place iko na software yake.
Cubase. Yeah.
So as a producer, do you use one software ama kuna zingine pia zenye unatumia kufanya kazi yako?
Natumia Cubase, Studio One, FL Studio yenyewe, Ableton, Logic, zote natumia. Sema sasa napendelea sana Cubase kwa sababu Cubase nafanya vocal vile ninavyojisikia kuifanya mimi hapa sound vipi, na natumia sana Cubase. Yeah.
Na huwa inakuwa aje ndio upate mtu ameiba beats za mtu mwingine? Kama wewe ndio umeona beats, how comes mtu anaweza tengeneza beat yenye inafanana kama yako? How does it happen?
Ah, okay. Kitu ambacho kinafanya mtu akopi beat ya mtu ni kitu kidogo sana. Mtu anachukua speed ya nikizungumzia speed na nazungumzia BPM, tempo. Tempo anachukua na mdondoko wa key. Kwa mfano labda beat yangu ni A minor.
Yeah.
Sawa? Mi pia kwenye beat yako nikisikia nachukua labda key yako A minor napiga, na sasa labda beat yako ndani yake ina nini? Labda ina melody. Ina melody na sample vile vile, kwa hiyo inakuwa ni copyright.
Oh, yeah.
Yeah.
Ni kitu yenye inawezekana.
Inawezekana kucopy.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa. And then maybe wewe as a producer, your message to Pacho Boy inaweza kuwa gani?
Pacho Boy bwana, mimi cha kumwambia kwamba aendelee tu kujitoa, aendelee kusupport vijana, aendelee hivyo yani. Yeah.
Sawa sawa. Wewe mwenyewe uko na mitandao ya kijamii.
Sawa. Yeah. Ukiingia Instagram unaandika Canal Benga, Canal Benga, yeah, unanipata. Ukija TikTok Canal Beats 3, yani KANABEAT 3, Canal Beats. Facebook Canal Benga, hivyo brother. Yeah.
Okay, thanks so much for your time, bro.
Nawaomba kwamba watu wakaribie studio. By the way, tuko Kayole Masimba hapa. Namba yangu ya simu nitaweka hapo kwa kuwa show. By the way, ni namba yangu ni hapo. Angalia. Ya WhatsApp ya +254 61 37 1 13 84 6.
Yep.
Namba yangu ndo hiyo hapo.
Thank you.